Moja, viongozi kutoa fedha kwenye akaunti za chama na kuzigawana kupitia akaunti zao binafsi. Na pili, viongozi kugushi nyaraka kama delivery note na invoice na kufanya malipo yasiyo halali kwa madai ya kulipa wafanyabiashara walioleta pembejeo kwenye AMCOS. Na tatu, viongozi kupokea fedha benki, kutoa fedha benki kupitia AMCOS na kuzitumia kwa matumizi yao binafsi, na mkopo kulipwa na fedha za wanachama za mauzo ya mazao yao, hali inayopelekea chama kushindwa kuwalipa wanapokuwa wanadai malipo yao ya mauzo ya tumbaku, ambapo kesi nne zinaendelea mahakamani na kesi moja tayari imeshatolewa hukumu na jamhuri kupata ushindi. Katika kesi hiyo, pamoja na adhabu nyingine walizopewa washtakiwa, waliamriwa pia kulipa shilingi milioni 24 ambazo walizipatia kwa njia isiyo halali, na hadi sasa wamesharudisha kiasi cha milioni 12. Walioshtakiwa ni Abdul Ali ambaye ndio alikuwa manager wa KACU, kuna Jumaa Michael, Michael Simon na kuna Emmanuel Shimote Shobuga. Kwa hiyo watuhumiwa hawa kwa pamoja ndio waliotiwa hatiani na kuamriwa kurudisha milioni 24 ambazo zilipotea kwa njia ya udanganyifu, na kadhalika walipewa adhabu ya kulipa faini milioni 3 na adhabu nyingine ya kifungo ambayo walifungwa kifungo cha nje cha miezi 6.